Ni maombi ambayo inaletanga kufilisika. Haleluya.
Amen.
Kuna adui hawezi nyamaza against you as long as ameshiba. Mungu awafanye kitu walale njaa.
Amen.
Amina, hiyo hafifu sana.
Amen.
Nasema mbingu silete shida kwa maadui zako.
Amen.
Maadui zako wakose chakula, wakose maji.
Amen. Amen.
Hivyo hivyo wamekusumbua ukakosa rent, ukakosa school fees ya watoto, ukakosa kukaa maisha mazuri.
Aha. Aha. Aha.
Mungu awafanyie kitu maadui zako.
Amen.
Alete upepo ulio na ukavu katika maisha ya maadui zako.
Amen. Amen.
Ukisema amina ifanyike hivyo.
Amen.
Nasema ukisema amina ifanyike hivyo.
Amina.
Amen.
Amen.
So this kind of a prayer is a prayer that brings dryness, drought to your enemy. Kuna maadui hawawezi kusimama ama kusimamisha kile wanafanya kinyume na wewe mpaka pesa ipotee kwao.
Aha.
Amen.
Amen.
Chakula ipotee kwao. Maisha ianze kuwasumbua.
Aha.
And therefore I prophesy.
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Dry winds are locating your enemies now.
Ah. Amen.
I say very dry winds.
Aha.
They are locating your enemies now.
Amen.
Upepo mkavu unafuata maadui zako.
Aha. Amen.
Hawapati hela tena.
Amen.
Hawapati maisha mazuri tena.
Amen.
Wanaanza kuteremuka.
Amen.
Sijui kwa nini usemi amina, kwa sababu kama ukubaliana mimi unapenda maadui zako. Sema amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
This kind of a prayer will direct a very dry wind to locate the house of your enemy.
Amen.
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 Sema vile nimeteseka, adui yangu ateseke hivyo.
Vile nimeteseka, adui yangu ateseke hivyo.
Anayenisumbua, upepo mkavu umtembelee leo.
Anayenisumbua, upepo mkavu umtembelee leo.
Upepo kutoka jangwani utembelee kazi zao.
Upepo kutoka jangwani utembelee kazi zao.
Wanaoniroga, upepo kutoka jangwani uwatembelee kwa jina la Yesu.
Wanaoniroga, upepo kutoka jangwani uwatembelee kwa jina la Yesu.
Sema fire.
Fire.
Glory to God.
Amen.
Hii maombi ambayo tuko karibu kuiomba ni maombi ambayo it overload the enemy with the disaster, with the calamity, and with catastrophe and all manner of problems.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
We know how to deal with the enemy. Overload the enemy with the problems.
Amen.
Some enemies are getting opportunity to bewitch you because there is no problem in their life.
Aha.
Amen.
Amen.
Warogi na waganga wengine wanaendelea kufanya kazi zao usiku na mchana, maana hakuna shida kwao. Amen. They have no problem.
Amen.
Wanakula vizuri, actually kwao kuna amani kuliko kwetu. So this kind of a prayer, the prayer of God answered by fire, the prayer that Elijah prayed is a prayer that overloads your enemies with problems, tribulations, catastrophes, disaster,
Aha. Mm. Oh yes. Amen. Aha. Amen. Amen.
such that your enemy will never get a chance even to think about you.
Amen.
Mi naomba siku ya leo tuombe maombi kwa hii madhabahu kiasi ya kwamba adui yako hakuna siku atafikiria wewe tena.
Aha. Oh yes. Aha. Amen.
Kama unaamini hiyo maombi, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.